Mohamed, ulikuwa unatuarifu kwamba wewe ni mwathiriwa wa ukeketaji, labda hebu tupe taarifa yako, nini kilikitendeka? Wazazi waliamua kwamba kukekete, jamii yenu iliona kwamba haifai wakae na nyinyi na wewe kama hujakeketwa, ama ilikuwaje? Hebu tupe taarifa kidogo.
Asante.
Naam.
Mimi nilikuwa nasoma shule, nilikuwa standard 6 na sijakeketwa, nilikuwa nasoma shule.
Naam. Mm.
Wazazi wangu walikubali nisikeketwe nikae nyumbani, na waliungana na Sadia wakae pamoja, mimi nisikeketwe nikae nyumbani.
Aha.
Nimekaa nimetulia, nilikuwa nasoma shule. Mamangu alipoenda town, alikuwa anafanya kazi town, na Sadia ameenda safari.
Naam.
Sadia alipoenda safari, majirani walikuja wakanibeba wakanipeleka msituni nikakeketwa. Mamangu alipokuja akakuta mimi nimekeketwa niko nyumbani na nilitoa damu nyingi.
Mm. Mm.
Nilishonwa. Mamangu akasema huyu mtoto sitamlea tena, simtaki.
Mm.
Majirani ndio walinilea miezi 2.
Hao hao waliokukeketa. Mhm.
Na wao ndio walikuwa wamelipa hiyo pesa, yule mama amenikeketa.
Mm.
Mamangu akasema mimi sitamlea huyu msichana.
Mhm.
Wao ndio walinilea, nikakaa na wao miezi 2 nilikuwa na kidonda sijapona.
Naam.
Ni venye nimekeketwa, nimetoa damu tena nikashonwa.
Mm.
Nilipitia shida. Nimepona, nashukuru.
Naam. Kwa hivyo sasa ulirudi kwa mama ama hali imekuwaje? Bado wanakijiji ama wale majirani ndo wanakulea bado?
Nilirudi kwa mama.
Mama alikubali baadaye. Ni kwa nini aliamua labda kubadilisha akili yake kuna kwamba ulikeketwa mara kwanza alisema kwamba hakutaki, ukalelewa na majirani. Nini kilimfanya akabadilisha akili yake?
Ni venye yeye alikuwa hataki mimi nikeketwe.
Mm.
Alikuwa yeye nikae hivi, majirani walisema hatutaki mtu haramu.
Naam.
Unamlea mtu haramu, hatutaki mtu haramu.
Naam. Kwa hivyo hebu tueleze ilikuwa uchungu labda wakati ule pia ulikuwa ujisikii labda kimila na labda kidini ulikuwa unakubali kwamba amkubali ukeketaji, lakini wale kama nilivyoarifiwa na Sadia ni kuwa wanaamini kuwa ukeketaji ni dini, sio? Kwa hivyo labda walikuwa, wewe mwenyewe ulikuwa unaamini kwamba ukeketaji ni dini?
Ukeketaji sio dini.
Mhm. Ama wakati ule bado ulikuwa mdogo, ulikuwa uelewi haya mambo?
Ni mimi hata nilikuwa mdogo lakini ukeketaji si dini, ni watu ndio wanasema tu ni mila.
Naam. Aha. Sadia, manake ulikuwa kati ya wale kina mama ambao walikuwa wakimwelimisha mamake Uba kuhusiana na hatari za ukeketaji. Labda wakati kama huu ambapo sasa hivi kama Daya kama Uba wakikeketwa, mnachukua hatua zipi? Kama ni hiyo kwa lazima mnachukua